Hatimaye ndugu wawili wa Kitengela waliopotea pata mwezi mmoja uliopita wamepatikana usiku wa kuamkia leo. Jamil Longton wa umri wa miaka 42 na Aslam Longton wa umri wa miaka 36 walipatikana hai mtaani Gachie katika mpaka wa kaunti za Kiambu na Nairobi Alhamisi usiku. Wawili hao waliripotiwa kutekwa nyara pamoja na mwanaharakati Bob Njagi ambaye aliko hadi sasa hakujajulikana. Jamil na Aslam wanapatikana siku moja tu baada ya inspekta mkuu wa polisi mpya Douglas Kanja kusema baada ya kuapishwa hapo jana Alhamisi kwamba hana ripoti zozote za waliko watatu hao, ijapo alikiri kwamba uchunguzi kuhusu kupotea kwao ulikuwa unaendelea. Kupotea kwa watatu hao kulifanya mashirika ya kijamii ikiwemo chama cha mawakili nchini LSK na familia kumsukuma aliyekuwa kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli aseme waliko, jambo ambalo lilimfanya kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kukosa kufika mahakamani mara 7. Masengeli anatarajiwa kuanza kifungo hicho hii leo, ijapo uamuzi wa mahakama pia tunausubiri.
Mimi nawashukuru wa Kenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja hapo ndio tukaomba mahali tukacharge simu na tukaweza kucommunicate na familia kuwa tumewachiliwa na tuko hai. Tunashukuru Mungu, na mengi tutaongea kupitia kwa President Law Society of Kenya.